Big shout out sana, lakini pia ni big vibe sana kwa upande wa entertainment za Bongo, tukiwa na Madam Wema Sepetu. E bwana, kumekuwa na mengi sana ambayo yanazidi kumuhusu, yani Chimama pamoja na Chibaba, na exclusive kabisa, yani baada ya kuweza kupitia katika mitandao yao ya kijamii ya Instagram page, yani ukienda kwenye akaunti ya Madam Wema Sepetu katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia na kaka yetu Whozu Dingo ambaye ni Chibaba wa dada yetu Madam Wema Sepetu Tanzanian Sweetheart, kumeweza kuonekana ile picha ambayo akiwa ameweza kuvaa gauni la blue huku kitumbo kikiwa kimeweza kujitokeza. Sasa kidogo walimwengu kama Mange Kimambi, tunafahamu huyu ni mchambaji, lakini pia huwa siku zote anapenda kukosoa. Sasa aliweza kuiretweet moja ya comment kwamba yani dada yetu baada ya kuhangaika muda wote, yani heti ndo leo hii anakumbuka kupandikiza mbegu. E bwana, yani siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Lakini exclusive kabisa unaweza kuipata habari hii ya moto, lakini pia na baadhi ya minyapio katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media. Basi kabla ya kuweza kuendelea, kama ulikuwa huja subscribe, uje like, uje comment, basi sehemu pekee ni Hatuboy Media. Naitwa King Misha Hustlerman Talent and this is how we do. Sema iko hivi, na niweze kurejea awali kabisa kwa dada yetu Madam Wema Sepetu katika swala zima la kupandikiza mbegu. E bwana, kwa upande mwingine huenda kwa wale ambao wanazidi kufuatilia, haswa kwa wale wadada zetu ambao wanazidi kufuatilia moja ya lifestyle ya macelebrities mbalimbali kama kina Madam Wema Sepetu, kina Hamisa Mobetto, yani ni moja pia ya sehemu ya kuweza kujifunza kwa hali ya juu sana. Kwa kuwa niweze kurejea kwa dada yetu Wema Sepetu kwamba yani baada ya kitambo kirefu sana kuweza kulia, lakini pia alikuwa akilalamika sana kuhusu swala zima la kuweza kupata mtoto, na ilikuwa ni moja ya kilio kikubwa sana kwa Wema Sepetu. Alikuwa akiweza kuzungumza maneno ya uchungu sana kwamba ipo siku anatamani kuweza kupata mtoto, lakini rasmi kabisa imeweza kusikika, lakini pia ni moja ya issue ambayo imeweza kuwa exclusive kabisa. Tunafahamu alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto, lakini ameamua kutumia njia mbadala ya kupandikiza mbegu. Sasa kwa upande mwingine, walimwengu ni kama wameweza kuiretweet vibaya sana, haswa kwa uchochezi ambao umeweza kutokea kwa dada yetu Mange Kimambi ambaye tunafahamu huwa ni jambo la kawaida sana kuweza kuzungumza baadhi ya maisha ya wasanii, haswa katika swala zima la kuweza kuwakosoa. Sasa aliweza kuiretweet moja ya picha kwamba yani baada ya kuhangaika kote, yani baada ya kudanga kote, dada yetu Wema Sepetu yani ndo anakumbuka kwamba pia kuna muda wa kuweza kupandikiza mbegu. Na nikujuza au pia nikurudishe nyuma sana katika moja ya celebrities ambao walisha kufanya plastic surgery, na pia Mange Kimambi aliamua kulikumbushia kwamba yani kipindi ambacho alikuwa anafanya plastic surgery, je, hakuona umuhimu wa kuweza kupandikiza zile mbegu? Kwa sababu tunafahamu moja ya gharama kubwa sana ambayo inafanyika Uturuki kuweza kufanya plastic surgery ni moja ya gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa gharama ambayo aliweza kuitumia kufanya plastic surgery, basi kwa kipindi cha nyuma sana angeweza kufanya kupandikiza mbegu. Sasa huenda kwa baadhi ya mashabiki ambao wanakubali ile lifestyle, lakini pia na couple ambayo imeweza kuwa ni new couple benga ambao kwa mtaani, lakini pia na hata kwa ma celebrities kidogo imeweza kuwa ni moja ya couple ambayo iko so hot sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama mashabiki hivi wameweza kukubaliana na swala hilo hapo, lakini pia kumekuwa na comments mbalimbali. Nafasi ni pekee sana kwa yule ambaye anazidi kufuatilia personal lifestyle ya maisha ambayo yanazidi kuendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, haswa katika hili jambo ambalo linazidi kuendelea la kupandikiza mbegu. Kwa hiyo pia comment, lakini pia na ushauri katika hili lingekuwa ni la msingi sana, kama unahisi ni sahihi ambacho unaweza kukifanya au pia unahisi pia sio sahihi kwa kile ambacho dada yetu ameamua kufanya kama moja ya maamuzi magumu sana. Na kwa kaka yetu Whozu aliamua kukubaliana na hilo, lakini pia tumeweza kuona kwamba hajajibu kitu chochote, yani sio kwenye Instagram, lakini pia na hata akiwa akiulizwa katika baadhi ya platform na media mbalimbali akiwa anafanya interview, kidogo kumekuwa na ukakasi katika jibu hilo, kwa sababu ameweza kuzungumza kwamba hajafanya pandikizo la mbegu kwa dada yetu Wema Sepetu. Sasa tunashindwa kujua kwamba which is which, yani je, ameweza kufanya pandikizo la mbegu au hakujafanyiwa jambo kama hilo hapo. Sasa kwa upande mwingine imekuwa ni issue ambayo kidogo imeweza kuacha midomo wazi, haswa wale ambao wanazidi kufuatilia personal lifestyle ya hawa ma celebrities, yani kati ya Whozu pamoja na dada yetu Wema Sepetu. Lakini nisikuchoshe sana, cha msingi ambacho pia ningependa ni kuweza kushow love kwa kuweza kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media. Naitwa King Misha Suleiman Talent and this is how we do. Lakini kwa upande binafsi kabisa kwa Madam Wema Sepetu Tanzanian Sweetheart kwa hili ameweza kujiongeza